Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Ninapenda kuwakaribisha katika tafakari ya leo, ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2019, siku ya Alhamisi katika juma la 13 la mwaka C wa Kanisa. Ujumbe wa Mungu katika siku ya leo ni urafiki mwema. Basi tumwombe Mungu atujalie neema ya kuwa na urafiki ulio mwema katika maisha yetu. Ndugu zangu katika Kristo, tusikilize somo la Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 9 aya ya kwanza hadi aya ya 8. Akapanda chomboni, akavuka, akafika mjini kwao. Na tazama, wakamletea mtu mwenye kupooza amelala kitandani. Naye Yesu alipoiona imani yao, alimwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na tazama, baadhi ya waandishi wakasema nafsini mwao, huyu anakufuru. Naye Yesu ali akijua mawazo yao, akasema, mbona mnawaza maovu mioyoni mwenu? Kwa maana rahisi ni lipi? Ni kusema umesamehewa dhambi zako, au ni kusema ondoka uende? Lakini mpate kujua ya kwamba Mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Akamwambia yule mwenye kupooza, ondoka, ujitwike kitanda chako, uende nyumbani kwako. Akaondoka akaenda zake nyumbani kwake. Makutano walipomwona walishikwa na hofu, wakamtukuza Mungu aliyewapa watu amri ya namna hii. Neno la Bwana. Yafuatayo ni mafunzo tuyapatayo kutokana na Injili ya leo. Yesu anachukua hatua ya kwanza kujituma mwenyewe na kuwa kati ya watu. Katika Injili ya leo tunasoma, akapanda chomboni, akavuka, akafika mjini kwao. Hapa Yesu hajifichi, bali anajituma mwenyewe na kukaa kati yetu sisi wakosefu, ili kwa wadhambi watubu na wasiomwamini wapate kuamini. Pia Yesu Kristo ni yeye yule ashukaye duniani kwa mikono ya Padre katika maadhimisho ya Ekaristi, yaani misa takatifu. Funzo jingine tunalolipata katika Injili ya leo ni familia ya Mungu. Katika Injili ya leo tunasoma, na wakamletea mtu mwenye kupooza amelala kitandani. Marafiki hawa wenye nia njema, kwa kuona mateso anayoyapata rafiki yao, wanaamua kumpeleka kwa Yesu ili amponye. Wanachukua hatua hatarishi, yaani maamuzi magumu. Katika maisha ya kawaida, marafiki wema ni nguzo muhimu katika maisha ya kiroho. Marafiki wanatusaidia kutokuanguka katika dhambi na hutufanya tuwe karibu na Mungu. Basi hawa walipitia njia hatarishi kumfikisha mgonjwa kwa Yesu. Funzo jingine tunalolipata ni imani. Injili ya leo inatuambia kuwa watu hawa walitambua kwanza uwepo wa Yesu aliye tabibu wa roho zetu na miili yetu pia. Pili, wanajihimu kuleta ombi la mwenzao apate kupona kwake. Yesu mwenyewe anaiona imani yao na kumponya aliyekuwa amepooza. Na sisi leo tunaalikwa kuwa na imani kwa Kristo ambaye ndiye mponyaji wetu. Tuwe mstari wa mbele kuwapeleka wagonjwa wa kiroho, wakosefu na wenye vilema vya dhambi. Funzo jingine tunalolipata leo ni wasiomwamini Kristo. Katika jamii kuna watu wengi wasiomjua Kristo bado.
Ni wajibu wetu kuwafundisha kwa maneno na mwenendo wa kuigwa, hivyo wakaweza kumwamini Kristo. Ni kwa sala na ushauri bora tunaweza kuwafanya wasiomwamini kumfikia Kristo wakamwamini. Katika Injili ya leo tunamwona mtu asiyeamini Yesu hadi wanamwambia Yesu kuwa anakufuru kwa kumponya aliyepooza. Hawa wasiomjua Kristo ndio wale wasiofurahia maendeleo ya kiroho ya wenzao. Ni wajibu wetu kuwachukua wasioamini kwa Kristo. Funzo jingine ni nia ya kuacha dhambi. Kutokana na aliyeponywa kwenye somo la Injili ya leo, tunajifunza kuweka nia ya kuacha dhambi na hali ya kupooza kiroho baada ya kutakaswa dhambi zetu, hasa baada ya sakramenti ya kitubio. Ondoka, ujitwike kitanda chako, uende nyumbani kwako. Huonyesha neema aliyoipokea katika uponyaji na kuahidi kuitunza kwa kubeba godoro lake na kwenda nyumbani kwake. Ndugu zangu, na waalikeni tuungane sote katika kumfuasa Yesu Kristo aliye mponyaji mkuu wa roho zetu. Tumfuase Yesu Kristo kwa kuwa na marafiki walio wazuri na wenye kutupeleka kwa Kristo. Pia na sisi tuwe marafiki safi wa kuwachukua wenzetu kwa Kristo. Tumwombe Mungu aliye mwingi wa neema atusaidie katika jitihada zetu za kumfuasa Kristo kwa kuwa marafiki bora kwa wenzetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na Frateli Auxibius Garabamu wa Jimbo Katoliki Bukoba, mwaka wa pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Anthony wa Padua, Bukoba.